Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza.
Yesu anamtazama kwa mbali, na anapomtazama kwa mbali anajaribu kuona makundi ya watu ambao yamkini ndani ya mioyo yao wanatamani kumwamini Yesu, na wakati mwingine wanaelewa kabisa ya kwamba huyu ndiye Yesu ambaye ule mstari wa pili unajaribu kumuonesha jinsi alivyosimama. Amesimama mbele ya taifa, tena ametolewa nje ya lango. Yesu amesimamishwa kwenye msalaba. Maana yake huyu ambaye amesimamishwa kwenye msalaba kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu, ni nani anayemsadiki? Tanzania inaulizwa, Nyasatu inaulizwa, Dakaru inaulizwa, je, aliyesimamishwa nje ya lango, nje ya mji, tena akiwa uchi, ni nani ambaye jioni ya leo anamsadiki?
Amina.
Kanakuwa sasa huyu Yesu anashuka katika taifa ambalo ndani ya mioyo yao wako wakavu, hawataki kusikia habari za Yesu. Kama jinsi ambavyo dunia ya leo imefika, dunia ya leo haitaki kusikia habari za Yesu. Maana yake mioyo yao wameifunga, mioyo yao wameifanya kuwa mikavu. Hata tunapopiga kelele habari za kumwamini Yesu, wengine wanasema toka chole la hela. Nguvu ya msalaba, kwenye ule msalaba ambapo Yesu ameangikwa na amesimama wima katikati ya nchi kavu, mti ambao umepandwa kwenye nchi kavu, Yesu amesimama masaa matatu, na ndio yalitusababishia nini? Maana yake ilitokea nguvu katika msalaba, na nguvu katika msalaba imegawanyika. Jambo la kwanza ambalo ndani ya msalaba, tunaposema msalaba una nguvu au nguvu ya msalaba, ni kwa sababu tuhesabiwe haki.
Amina.
Nguvu ya msalaba ndio chombo pekee ambacho kilitufanya tuhesabiwe nini?
Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza,